Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika dimba la Mkapa majira saa 1 usiku ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu hizi mbili zinazotokea jijini Dar es Salaam basi kuweza kugawana alama moja. Hii ni mara baada ya kutoa sare ya goli 1-1. Kumbukwe mchezo huu uliweza kuanza kwa pressure kwa upande wa Azam, ambapo waliweza kuipressurize klabu ya soka ya Simba na hatimaye dakika ya kwanza kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube akipokea pasi safi kutoka kwa James Akaminko sekunde ya 16 akaweza kuizamisha meli ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, na goli hilo liliweza kudumu mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, licha ya klabu ya soka ya Simba kuweza kutengeneza mashambulizi, lakini bahati haikuwa kwa klabu ya soka ya Simba, huku Azam nao pia wakiweza kujibu mapigo kwa klabu ya soka ya Simba. Na ndipo kipindi cha pili kocha Robertinho Oliveira Master huyu alipoamua kufanya tactical sabu na kuweza kuwaingiza baadhi ya wachezaji wengine kwa ajili kuweza kuiokoa Simba ili angalau kuweza kupata alama moja dhidi ya Azam Football Club. Dakika zilivyoyoyoma, dakika ya 89 kupitia kwa Kibu Dennis ambaye aliingia sabu akichukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza kutokana na cross ambayo iliweza kupigwa na Mohamed Hussein Tshabalala, basi Kibu Dennis akaweza kupiga kichwa cha nyuma, kisha Abdallah Sebo akaweza kujifunga na kuweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba Sports Club, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Simba pamoja na Azam zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1. Kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sasa anayeongoza ni Yanga Sports Club akiwa amecheza michezo 22, ameshinda michezo 19, amedraw michezo miwili huku yeye akipoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club ana pointi 59, lakini kwa upande wa Simba ambao wametoka kutoa sare tayari wamecheza mechi 23, wameshinda mechi 16, wamedraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja. Simba ana alama 54 huku akiwa amecheza michezo 23. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama zilizopo kati ya Simba na Yanga ni alama 5, yani Yanga ana alama 59 huku Simba akiwa na alama 54, na ikumbukwe Yanga ana mchezo mmoja mkononi dhidi ya KMC. Kwa hiyo tunaona Simba yeye yuko nafasi ya pili, na Azam mara baada ya kutoa sare na Simba Sports Club yeye bado yuko nafasi ya tatu akiwa na alama zake 44, akizidiwa alama 10 na Simba wenye 54, akizidiwa alama 15 na Yanga ambaye yuko kileleni mwenye pointi 59. Kwa hiyo mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara ameweza kutoa kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kuondoka na alama moja, huku Yanga bado ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Manara ameweza kuposti msimamo kama ulivyoonekana hapo, afikisha kwa chini akaandika hivi: Manyonyo msijitoe fahamu, Yanga ndiyo bingwa mtetezi, kisha tunaongoza ligi, na hicho kiporo hatukili, ila bado tunaongoza. Mkinuna natuma msimamo wa msimu uliopita. Akaandika hivi: NB, jiandaeni kisaikolojia, ubingwa wa Yanga hadi 2030 mfululizo. Si mnajua baki tu baki zangu niliondoka nazo. Huyo ni Manara akitoa kijembe kizito kwa Simba Sports Club kwamba Simba haiwezi kutoa ubingwa. Kama mwana Msimbazi, nenda eneo la comment ka comment kamjibu Manara. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.